Paradise Mission Pre and Primary School ni shule ya awali na ya msingi ya kisasa kabisa yenye hadhi ya kimataifa iliyoko mkoani Mbeya, mji mdogo Mbalizi, eneo la Nsalala. Shule ni ya kutwa na bweni, imesajiliwa kwa namba EM 18179. Paradise Mission Pre and Primary School ina mandhari na mazingira pekee kabisa yenye kupendeza, madarasa yenye nyenzo za kisasa za kufundishia. Kila darasa lina television, vyoo na mabafu ya kisasa vinavyosimamiwa na wahudumu maalum wa usafi, mabweni makubwa ya kisasa yenye usafi wa kiwango cha juu, huduma ya chakula bora kwa wanafunzi wote, usafiri wa uhakika kwa wanafunzi wa kutwa. Sasa wanapokea wanafunzi wa awali na wa elimu ya msingi kwa darasa la kwanza, la pili, la tatu, la tano na la sita. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kidogo kidogo. Ada kwa wanafunzi wa bweni ni shilingi 1,500,000 tu. Kwa ada nafuu kabisa, wanakuhakikishia elimu bora na matunzo kwa mwanao muda wote awapo pamoja.
Asante kwa kuendelea kuichagua Uhondo Online TV kwa taarifa mbalimbali. Kama hujawa mwanafamilia wa Uhondo Online TV, ni vyema ukasubscribe ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zote ambazo tunakufikishia. Siku ya jana, macho na masikio yalikuwa ni kwa Mkapa jijini Dar es Salaam, kilele cha wiki ya mwananchi, tamasha kubwa ambalo huwa linahusisha mambo mengi, lakini kubwa zaidi ni namna ambavyo wachezaji wapya wa Young Africans huwa wanatambulishwa, matukio mbalimbali, burudani kutoka kwa wasanii na shughuli nzima kwa siku ya jana iliweza kufanyika pale pale kwa Mkapa jijini Dar es Salaam, wasanii wengi wakifanya performance zao hususan wa hapa Tanzania, Nandy, Billnass, kina Juma Nature, kina Doki wakifanya hayo, lakini kubwa zaidi ilikuwa ni performance ya Mopao, Grand Mopao Koffi Olomide ikafanyika kama ambavyo ilifanyika, na kubwa zaidi watu walitarajia kuona ubora mzuri kutoka kwa wachezaji ambao wamesajiliwa, na ulionekana kwa kiasi kile ambacho kiweza kupatikana, na maandalizi ya Young Africans yakaonekana Zanaco kilikuwa ni kipimo bora sana katika mchezo wa jana ambao ulitamatika kwa kupoteza kwa bao 2-1. Kufuatia hayo ambayo yalijiri katika siku ya jana, msemaji wa Young Africans Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram alipata mwaliko siku chache nyuma kwa katika kipindi cha Joto Kali la Asubuhi ambacho huwa kinafanyika siku ya Jumatatu kikiendeshwa na E-Media kupitia EFM na TVE. Sasa kufuatia mwaliko huo, Haji Manara ameshindwa kufika, na kupitia ukurasa rasmi wa EFM Tanzania waliweza kuandika Haji Haji, tulitarajia kuwa na Haji Manara kuanzia saa 1 kamili asubuhi, tulishakubaliana naye kama tulivyotangaza. Hata hivyo hadi muda huu hajafika. Huo ulikuwa ni muda ambao Haji Manara akiwa anasubiriwa kwa ajili ya kwenda kufanya kipindi hicho ambacho kinaendeshwa na E-Media chini ya EFM na TVE kikiongozwa na mtangazaji Gerard Hando. Huwa wanaalikwa watu mbalimbali katika nyadhifa tofauti tofauti kwenda kuzungumzia mambo mengi ambayo wameyapitia katika maisha. Kufuatia kauli hiyo ya EFM Tanzania kupitia ukurasa wa Instagram, Haji Sunday Manara ameweza kuwarudia pia EFM Tanzania kupitia ukurasa wake wa Instagram akiandika, ndugu zangu EFM Tanzania, naomba radhi sana kwa kutokufika kwenye kipindi asubuhi ya leo kama nilivyoahidi, kwa sababu zilizo nje ya uwezo wangu. Usiku wa jana nilinusurika na ajali mbaya ya gari baada ya gari yangu kugongwa vibaya na kusababisha kuharibika vibaya gari yangu. Hadi kuja kulala ilikuwa ni mida mibaya ya usiku mkubwa, na sikuweza kuamka mapema ili niwahi kipindi chenu alfajiri ya leo saa 12. Naomba tena radhi nyie na wasikilizaji na watazamaji wote, mnisamehe sana na nimejisikia vibaya sana. Akamalizia kwa kuwaweka hapo EFM Tanzania, Gerard Hando na Maulid Kitenge. Hii ndio taarifa ambayo inaonyesha Haji Sunday Manara ameweza kunusurika kwa ajali katika matukio ambayo alikutana nayo jana. Hii ni Uhondo Online TV, endelea kuwa karibu nasi kwa updates na taarifa mbalimbali. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Niliyekupitisha katika ripoti hii ni Omar Hassani.
Paradise Mission Pre and Primary School ni shule ya awali na ya msingi ya kisasa kabisa yenye hadhi ya kimataifa iliyoko mkoani Mbeya, mji mdogo Mbalizi, eneo la Nsalala. Shule ni ya kutwa na bweni, imesajiliwa kwa namba EM 18179. Paradise Mission Pre and Primary School ina mandhari na mazingira pekee kabisa yenye kupendeza, madarasa yenye nyenzo za kisasa za kufundishia. Kila darasa lina television, vyoo na mabafu ya kisasa vinavyosimamiwa na wahudumu.
Maalum wa usafi, mabweni makubwa ya kisasa yenye usafi wa kiwango cha juu, huduma ya chakula bora kwa wanafunzi wote, usafiri wa uhakika kwa wanafunzi wa kutwa. Sasa wanapokea wanafunzi wa awali na wa elimu ya msingi kwa darasa la kwanza, la pili, la tatu, la tano na la sita. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kidogo kidogo. Ada kwa wanafunzi wa bweni ni shilingi 1,500,000 tu. Kwa ada nafuu kabisa, wanakuhakikishia elimu bora na matunzo kwa mwanao muda wote awapo pamoja.